Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe Februari 14 mwaka wa 2025 na haya ni matangazo yetu ya jioni. Nini tumekuandalia leo? Leo jioni tunakuandalia habari zinazohusu hali ya wasiwasi katika mji wa Bukavu, hali ambayo vita vinavyoendelea mashariki mwa nchi kuvielewa siyo rahisi, hali inayopelekea kila mmoja kuweza kuzungumza kama vile mafikiri yake inavyomtuma, lakini kujua ukweli wa mambo uwanjani na vile siasa vinavyoendana na vita hivi siyo jambo rahisi. Kwa kweli vita vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kama vile kizungumkuti kwa watu ambao hawafahamu chochote kile. Baada ya eneo au mji wa Kavumu huko kuelekea Bukavu, yaani maeneo ambako kunapatikana uwanja wa ndege kaskazini mwa mji wa Bukavu, baada ya kutekwa kwa mji huo kuanguka mikononi mwa RDF, jeshi la Rwanda, M23 kama vile AFC, kama vile inavyotajwa mara kwa mara, wasiwasi uliweza kuwakumba wakaaji wote wanaopatikana kwenye mtandao wa barabara itokayo Kavumu kuelekea huko mjini Bukavu. Hata mji wa Bukavu wenyewe wasiwasi ukawa mwingi, hali inayoonyesha kwamba hali ya vita hivi havieleweki, kuona au wapiganaji au jeshi la Rwanda, RDF, M23 kama vile AFC wanaendelea kusonga mbele kwa kasi kubwa, hali isiyoeleweka. Maswali ni mengi. Je, maeneo wanayomiliki upigana au pambana au kuta viziwizi? Tukichukulia mfano wa mkoa wa Kivu ya Kusini, haswa sehemu za Kavumu kuelekea hadi mji wa Bukavu. Je, kulikuwa mapambano makali au mara kwa mara kuna nafasi ambako wapiganaji hao huingia bila makabiliano ya risasi? Wengi wanajipa maswali, lakini ukweli wa mambo ni vigumu kuutambua. Vita hivi vya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni vita ambavyo vina hali inayotajwa kuwa haipishane hata kidogo, haitofautiane hata kidogo na vile vita vya mwaka wa 1996 ambavyo viliweza kuongozwa na AFDL, yaani ambayo kwenye kichwa cha muungano huo uliweza kuongozwa na Rais Laurent Desire Kabila, kwa sababu jinsi habari zinazosikika, jinsi hali inavyokwenda, jinsi mambo yanavyoonekana ni kwamba kuna kitu kisichoeleweka hata kidogo. Nao raia huwa wanaongea mambo wasioyafahamu. Hata kuna baadhi ya wanasiasa wasioelewa chochote, nao huongea kadiri mafikiri yao inavyowatuma. Nikumbushe hapa kuwa wanabunge wa taifa tayari walikuwa wanazungumzia kuhusu ziara walioifanya maaskofu wa kanisa Katoliki kama vile wa Kiprotestanti wakitembelea mashariki mwa nchi kukutana na viongozi wa AFC, haswa Corneille Nangaa na wale wote ambao wanahusika na mzozo wa mashariki. Wanabunge wa taifa walitaka waandame, lakini spika wa bunge aliongea Bwana Vital Kamerhe kwamba watu wasiweze kuongea mengi kwa yale wasioyafahamu, nao wabunge waweze kusubiri kuona ikiwa ujumbe wa maaskofu hao utakapowasili mjini Kinshasa, kwa sababu kabla waanze ziara waliweza kupokelewa na rais wa nchi na baadaye serikali, na hivi itakuwa vema ujumbe uweze kurejea, na watakapowasilisha ripoti yao kwa serikali, nao kama vile wabunge ambao wanahusika na kuchunguza waweze kuuliza serikali, je, ujumbe wa maaskofu ulileta Ripoti gani au matukio ni gani, na ndipo hapo wataweza kufahamu kinachoendelea, kwa sababu wabunge hawawezi kuingia kwa mambo ambayo kufikia sasa hawafahamu chochote. Hali hii inaonyesha kwamba vita vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuna kitu ambacho hakifahamike na raia, hata baadhi ya askari wanaopambana huenda kwao ni kitendawili. Tuyaachie majira muda. Kifupi ni kwamba M23 AFC kama vile RDF jeshi la Rwanda wanaendelea kusonga mbele kwa kasi kubwa, na hivi mji wa Bukavu usijulikane hatima yake, licha ya fununu nyingi kuzungumzia kuhusu kuwasili kwao eneo hilo, na wengine huzungumzia kwamba bado, wakati wengine husema huenda mambo yakao tayari yameweza kuchafuka. Na ni kufikia hapo, ndugu mtazamaji, sina cha ziada. Tafadhali wewe ambaye bado huja subscribe, yaani kujiabone, usiondoke. Yaani mara unapofungua video hii, gusa hiyo alama ya kengele unavyoiona, gusa hapo. Utakapogusa hapo tayari utakuwa umesubscribe, yaani umejiabone. Usikose vile vile kulike, usikose kuacha comment yako, na vile vile usikose kushare, yaani kupartage kwa wengine. Utakuwa umetoa mchango wako kwa Kuna Nini News. Nasi kesho tutakuja kwa kishindo zaidi. Na nikufikia hapo sina cha ziada. Nimekushukuru wewe uliokubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Ila kile ambacho tunapenda kukuangazia jioni mwa leo ni kwamba kasi ambayo vita vinaendelea mashariki mwa nchi kimewaacha wengi kupatwa na bumbuwazi, wasielewe kile ambacho kinaendelea, lakini huenda mkono wa giza ukawe nyuma ya vita hivi, na ndipo ujumbe watolewa kwa wengi wasiofahamu lolote, labda kujizuiza kuongea mambo mengi na maneno mengi wasiyoyafahamu, kwa kuwa huwa hali hii yaendeshwa kwa hadhi ya juu zaidi isiyoeleweka na wakongomani wengi. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, nasema asante kwa kuungana nasi. Hii ni channel yako pendelevu Kuna Nini News.